Sana nyumbani. Lakini sasa wewe ulihepa gym leo, so me I'm ready for the day. But karibu karibu karibu.
Nilijua unaniweka kwenye mtego. We, Sarah, kweli we ni mama, yani kunapendeza sana.
Asante. Unajua mimi sasa niliona juu sina mtu wa kunipatia maua so nikasema nijipandie maua yangu, nikitamani maua nakuja nakata.
We. Unakuja unachuna kidogo.
Karibu nyumbani.
Asante jamani, lakini tuko hapa kukupatia maua, usiseme kwamba huna wa kukupatia maua.
Oh, wow.
Na leo nataka tuzungumzie swala zima la wewe kama mama, wewe ambaye pia umetamba katika mitandao ya kijamii, utueleze pia presha za mitandao zimekufikisha wapi?
Na kizungu tunasemanga ni God.
Ni God.
Ni Mungu.
Okay.
Karibu kiti, wacha tuote kajua kidogo.
Ehe.
Ish.
Nashukuru kufika nyumbani.
Karibu sana nyumbani. Tumejuana miaka mingi na hujatembea.
Sana. Hatimajua wanasema kwamba ipo siku.
Ipo siku imefika.
Na nashukuru sana, uko na nyumba nzuri, inapendeza, inaonyesha kabisa wewe ni mama ambaye ni mwanamke ngangari, mwanamke ambaye amejituma.
Yes.
Ningependa tuzungumze sasa maswala ambayo yanafungamana na siku ya mama, kwa sababu leo ni siku yenu.
Yes. Yes.
Mm-hmm.
Karibu sana.
Naam.
Hata before ni tuanze mazungumzo, ukifika nyumbani lazima ukunywe kinywaji. Lilian, tuletee juice.
Ah, asante.
Hapa tunapenda vitamin C sana.
Hata hiyo sharubati inayokuja imetoka shambani.
Tuko na shamba nyumbani. Tunalima machungwa, tunalima maembe, tunalima sijui pomegranate, dragon, you know hizo zote.
Ah, asante Lilian.
Cheers and welcome home.
Cheers. Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Tunaadhimisha hii siku ya mama, lakini wengi wangetaka kujua siku ya mama kwako imebeba uzito gani?
He, siku ya mama iko na pande mbili.
Naam.
First, kwa sababu ni siku ile nakumbuka mama yangu mzazi mwenye saa hii ni late, sijui mnasemaje kwa Kiswahili.
Pole sana. Alifariki.
So nikiona watu wanapost wanaenda mabranch na mama zao, wengine wanawa gifts. For us wenye tumepoteza mama, tunasikia huzuni sana, but on the other side, kwa sababu mi ni mama mzazi, ni siku ile inanifurahisha sana nikiona watoto wangu wakinicelebrate, kwa sababu unajua ukishakuwa mama ni kama mtu anaacha kuishi na maisha yako unakuwa unaishi kwa sababu ya hawa watoto.
Naam. Naam.
So hiyo siku iko na furaha na tena iko na uzito kwangu.
Aha. Kama kabla hatujaanza mengi, labda utujulishe tu Sarah ni nani, kwa sababu katika mitandao ya kijamii kwa miaka na mikaka tumekujua kama Sarah Kabu. Hivi majuzi maswala yako ya ndoa yakagonga vichwa vya habari, mara Sarah akajitangaza tena akasema mniite Sarah Mtalii, mara tena ni Sarah Kabu.
Yes.
Sasa tukuite Sarah nani?
We hiyo acha kuitaja sana inaumiza roho. Mi majina zangu siku hizi kwa mitandao najulikana kama Sarah Mtalii.
Naam. Sarah Mtalii.
Hata tu Instagram ndio imekataa kwa sababu ilikuwa verified kugeuza jina. But ukitaka kunitumia M-Pesa ama kuniandikia check, majina zangu ni Sarah Njoki Nyaga.
Naam. Sarah Njoki Nyaga.
Yes.
Ehe, Sarah Njoki Nyaga ni mwanamke wa aina gani?
Nimezaliwa in the county of Embu, a place called Blue Valley, which is just next to Embu town.
Naam. Naam.
So hapo ndio nilizaliwa na nikasoma mpaka nikafika miaka 18. After kumaliza high school ndio nikakuja huku Nairobi. Nilisomea courses mingi kusikuwa nimejielewa sana from the age of 20 to 30.
Naam.
Nilisomea course ya IT, nilisomea course ya accounting na pia nikasomea course ya international business. So nikisoma hiyo course ya international business ndio nilikam kujua maneno za utalii, cause nitamani sana kufanya biashara ya kimataifa yenye nitakuwa natembea taifa Mataifa tofauti.
Aha. Aha. Tofauti. Una tajriba miaka 18.
Hii Disemba ndio tulifikisha miaka 18 ya kufanya kazi ya utalii.
Naam. Naam. Na labda wengi watajiuliza tu, Sarah, pale ambapo ulikuwa unakuwa kama msichana ambako kafika sasa wewe ni mwanamke uliokomaa. Je, maisha unaoishi hivi sasa tayari ulikuwa ushayaona?
Mi nilizaliwa suburbs za mashinani.
Aha.
So sasa huko nilikuwa naona like maisha iko sawa, najua sisi ndio wale tunaitwa cool kids wa mashambani. So niligrow huko nikifikiri hiyo maisha iko sawa, hata hakuna ingine mzuri kuliko hiyo. But vile nilifika mjini nikakutana na sasa matajiri.
Jiji likakaribisha. Naam.
Na nikasema nitatia bidii, ipo siku.
Kwa hivyo ni rasmi sasa tunaweza ambia Wakenya kwamba tupo Runda. Kiukweli daftari lako limejaa.
Yes.
Lakini leo nataka haswa tuangazie katika maswala ya wewe kuwa mama. Umenitajia kwamba mamako ni marehemu, pole sana kwa hilo. Na pia vile vile wewe ni mama. Lakini wewe ni mama watoto wangapi?
Yes.
Kwa sababu watu wengi sana haswa katika mitandao wanasema jamani, Sarah ni kama mamangu, Sarah ni mamangu. Sasa watoto ni wangapi? Watoto halisi.
Wacha nikwambie, watoto wa kuzaa, nimezaa watoto wawili.
Naam. Aha.
Wanaitwa Austin Mtalii na Anita Mtalii.
Naam.
Lakini huku nje niko mama especially wa Gen Zs.
Naam.
Naweza sema niko wa mama wa wasichana wengi sana, wale tunaita virtuous women.
Naam. Virtuous.
So sasa siku hizi tuko na club ya Virtuous Gen Zs.
Aha.
Na ndio sababu nikaanzisha ile foundation ya kumentor wasichana na mentor both wa mama na pia wasichana.
Naam. Na wasichana, na wasichana.
So unaweza sema mimi ni mama wa maelfu ya especially wanawake.
Watu wengi. Aha. Naam, kongole sana. Taswira ya pale ambapo ulivalishwa taji la kuwa mama, ukabeba ujauzito wa Austin, ukabeba ujauzito wa Anita, ilikuwa vipi?
Yes. So naweza sema that safari yangu kuwa mama haikuwa rahisi.
Naam.
Ili niligoja miaka 4 ili nipate ujamzito.
Naam.
Nilitembea mahospitali mingi na haikuwa rahisi. So kuna wamama wengi wanapitia hiyo safari. So naweza taka kuwaambia that kama unagojea hiyo ipo siku, kama ya Sarah ilifika, hata yako itafika.
Hali ilikuwa vipi kwako wewe?
Sasa nilikuwa na shida ya fibroids, sijui inaitwaje, ikabidi kwanza nifanyiwe upasuaji, but after upasuaji then within mwaka mmoja niliweza kujifungua mtoto.
Aha. Naam. Aha. Ambao ni Austin sasa.
But my dream nilikuwa nipate wengine wawili, but vile mambo ilienda haikuwezekana.
Ni kitu gani wewe kama mama ambacho unajivunia ukimwona Anita na Austin unasema hawa wako jinsi walivyo kwa sababu yangu mimi Sarah?
Sasa mimi kama mama najivunia sana hawa watoto wawili, na najua ati the reason nafanya kazi na bidii hivyo ni hawa watoto waweze kupata future mzuri.
Naam.
Nimechukua muda kukaa na wao na nilipigania sana, haikuwa rahisi for mimi nikuwe na wao vile nawalea sahi.
Naam.
Na nilijua kuna ile maisha na ile character nataka wapate. So nimekuwa nikiongea na wao sana, na unaona hao watoto tunaweza waona kama ni wadogo lakini ni werevu sana. Na through wao ndio nimeweza kujua hiyo mapenzi ya mzazi.
Na wakati ndoa yako ilipovunjika, mkajitosa mitandaoni, nyote mkazungumza, iliweka wapi watoto wenu? Haikubadilisha malezi? Malezi yalikuwa tu sawa?
Malezi iko sawa kwa sababu wazazi wote wanawapata.
Aha.
So hata ni kitu mzuri unaweza ambia ule mzazi ako kwa toxic environment. Sometimes si mzuri kwa akili ya mtoto.
Naam.
Lakini saa hii mtoto, vile tunalea watoto hawaoni any of those. So wao wanakula, wanakunywa vizuri, wanajua tu maisha iko sawa.
Wewe pia umejitosa sana katika mitandao ya kijamii. Je, imebadilisha jinsi unavyowalea?
Haijabadilisha jinsi ninavyowalea kwa sababu kama tulivyosema kuna Sarah Mtalii, huyo ni Sarah wa mitandaoni, alafu kuna Sarah Njoki.
Naam.
Huyo ni ule Sarah Njoki mwenye mnaona hapa nyumbani.
Kienyeji. Naam.
So kama Sarah Njoki, mimi ni mtu nimelewa na values wangu.
Kwa hivyo unawachapa wakikosea?
Ninawachapa sana, but sasa kuna mahali inafika, sasa kama huyo kijana yangu ashakuwa teenager, sasa tushaanza kupimana nguvu.
Naam.
So sasa kama single mother lazima utafute mtu mwenye anaweza kusaidia 'cause hao vijana wana
Naam. Lakini kwa nini unajiita single mother? Sarah? Kwa nini unajiita single mother? Kwa sababu umesema malezi wanayapata wakienda upande wa baba watapata.
Sasa kuna mahali hiyo inafika, sasa inabidi utafute either baba mtoto ama wajomba wake kusaidia kuweka discipline kabisa.
Naam. Wajomba wake.
Freddy, wameanza kukoroga simiti? Okay, sawa, wacha nikuje ni wasort saa hii.
Shughuli ni nyingi, masaa tu ndio machache. Kwa hivyo tunatoka sasa tunaelekea ofisini.
Sasa tunaelekea ofisini huko.
Alafu tukitoka ofisini umeniambia bado kuna kwingine tunaenda. Naam.
Mimi kazi yangu naipiganga between saa 3 asubuhi na saa 8.
Naam.
So nikitoka kwenda lunch, naenda lunch na pia nafanya my social meetings na pia fitness, tunacheza golf saa ingine kidogo.
Naam. Aha, kwa hivyo leo pia tunacheza gofu.
Lazima lazima. So let's go tuchape kazi. So tumefika ofisi yangu ya kwanza, mother of them all, ni ofisi ya Bonfire. So I can catch up with my marketing team kidogo, alafu sasa niende to my MD's office.
Unatembelea ofisi zote kwa siku moja?
I try to visit at least 3 before I come to now my office.
Waswahili husema kwamba kila ndege huruka kwa mbawa zake. Amenijuza Frida, itabidi kwanza nifike afisini nifanye mawili matatu, simu zimezidi, ikabidi mahojiano yetu kidogo tu yakatizwe, lakini usitie shaka, bado tunaendelea kumtambua Mama Sarah, yeye kama mlezi na pia yeye kama mfanya biashara.
Hi, how are you? Mother's Day munatupea nini? Next year we want everyone here to be a mother. Apart from huyu, huyu bado ni mdogo. So this is my second born baby. Hi everyone. Happy Mother's Day. By the way, how many mothers do we have in the house? Hebu tuwaone. Congratulations. Sijui tuende for a spa date or something. Tujipige shukrani for being mothers. Hapa unasikia timu yangu vile wameweza. They are most mothers, virtuous women. Hi people. Team Virtuous mpo? So sasa hapa ndio nakuanga. Karibu kiti. This is my small lounge where I sit and dream and plan my busy, busy life. Yes.
Kazi na nyumbani una balance vipi?
He, nakwambia si rahisi. Number one, you need a good PA in the office and then a good PA at home.
Aha.
So mimi, my nanny is not just a nanny, but she's somehow like my PA at home. So anaweza kunishikilia mambo mingi sana kama kuhakikisha chakula wamepikiwa to the standards that I want, uniforms ziko sawa, vitu kama hizo that a normal housewife will do for the children. At the same time, huku ofisi hizi simu zote, at least PA anajua hii ni ya hii kampuni, hii ni ya hii kampuni, so that mimi nisi have kuhandle mambo mingi sana. So my two PAs wamekuwa my savior. But sasa ili uweze kuwa mama kamili kama ule virtuous woman, unajua my foundation is about kufunza wamama to be a virtuous woman.
Mwanamke ngangari.
Unaonanga anasemanga that ana making sure that watoto wake wamelishwa vizuri na wamevalishwa vizuri na pia wafanyikazi wake wa nyumbani. But sasa kuna mambo that hauwezi saidiwa kama hiyo mapenzi ya mama na kufunza watoto mila na desturi.
Kabisa. Nidhamu.
Sasa vile nimefanya, nimepanga masaa zangu zile nitakuwa na watoto. So number one, Wednesdays nimeiset aside as our date night with the kids. So sometimes tunaalika chef nyumbani au machef wazuri wazuri wanakuja wanatuspoil hapo nyumbani.
Wanatengeneza vidoho.
Eh, mnaziita hivyo. Nimeset aside Wednesday, hata ukinipatia mkutano gani,
Hata uambiwe pesa milioni ngapi?
Hapo siwezi kubali. Wednesday ni siku yangu na wao. Ile saa ingine naita chef nyumbani, tunafanya a special dinner, ama tunaenda out.
Kuna wakati ambapo unapata kazi inakuwa ni nyingi sana, kazi inakubana, unakesha hata kazini, lakini unaona mwanamke anahukumika, anasikia vibaya, ni kama hajapatia watoto wake fursa. Sijui kama wewe imekutokea, mara huwaoni kabisa.
Oh, okay. Sasa vile nafanyanga, kama leo nikikuwa kazi imenishika sana mpaka nimechelewa, kesho yake nita make sure that nimekuja nyumbani mapema ili to spend more time na wao.
Kuna wakati, Sarah, ulijihisi kana kwamba umefeli watoto wako kwa sababu ya kazi?
Saa ingine kama na travel, unakuta nimeenda nje ya nchi hata wiki 2, lakini kwa sababu siku hizi ya masimu na nini, na waongelesha na wa reassure that tuko kazi. At the same time naangalianga mimi kama mama that nawajalia pia about kesho yao. So si ati wamepoteza kabisa. Unajua kuna ule anaweza kuwa maybe ameenda ulevi na ameenda kuharibu maisha ama pesa, huyo ndiye anafaa kufeel guilty.
Fahari yako wewe kama mama ni gani?
So fahari yangu kama mama ni kuona watoto wangu wanaishi maisha ile nilitamani. Hata ingine sikuwahi fikiria ati mtoto anaweza ishi maisha kama hiyo. So saa ingine nikienda kwa darasa yao nawaambia, mi nataka kuwa mtoto hata wiki moja nisomee classroom tamu kama hii. Saa ingine tukitravel na wao naona wamelala hapo business class, nawaambia, he, nyinyi, hii ni maisha ile tu tulikuwa tunaona kwa movies.
Sarah, kuna jina umejiita na nikakuuliza kwa nini umejiita hili jina, sikuelewa. Umejiita kwamba wewe ni single mother.
Yes.
Unajua tunajua kwamba chair lady wa single mothers ni Akothee. Alijiita mwenyewe, lakini umejiita single mother. Na wewe kama mwanamke ambaye hela umeshika, watoto uko nao, malezi umeyaona, lakini ushauri wako ni gani haswa kwa hawa wamama ambao labda wako huku nje wamekabwa na kazi, hata wengine pia wanaacha kazi kwa sababu wanataka kukaa na watoto?
Mi vile naweza first
Na ndoa pia imewapiga chenga.
It take time for mimi kufikiria na kujikubali. So vile ninaambianga wamama wale naongelesha ni J6 ndizo zimenifikisha mahali nimefika.
J6.
J Ya kwanza Ni kujipenda.
Ya kwanza? Naam.
Namba 2, una need ujiamini. Lakini ukisema ipo siku, hiyo ni kujiamini.
Naam.
So mimi nimejiamini sana. Jambo la tatu ni una need kujituma. And then number 4, pia lazima ujibambe. Kama sasa mimi nimetafuta rafiki yangu ako kwa hali ile mimi niko na yeye.
Mwanaume.
Mwanamke. Though niko na marafiki wanaume pia. So tukitaka kwenda mahali kama holiday, tunaweza enda kama wamama, kama shule zimefunguliwa, tukajibamba. Kama sasa nimetoka Thailand girls.
Ulikuwa na wakili Thailand ama ulienda peke yako?
Hapana,
wakili naona umetuwekea sana katika mitandao ya kijamii. Ni rafiki wa karibu ama ni wakili tu?
Ni wakili tu. And then pia kitu ingine ya muhimu ni kujiombea.
Unasemaje kuhusiana na wale watu ambao walihisi labda ungevumilia katika ndoa? Wengine wanahisi labda haungejitokeza katika mitandao ya kijamii, na wengine wanahisi kwa nini na watoto wanakuona?
Okay, sasa hata mimi nilikuwa hiyo timu, mwanamke avumilie avumilie mpaka yani mwisho. But sometimes si situation zote unaweza vumilia. Mi naamini ndoa sana.
Naam.
Lakini sasa kuna mahali unaweza ona maisha yako iko mashakani. Watu wengine wananyamaza, mambo ikisha happen ndio mnarudi kusikia, oh, kumbe kulikuwa kunaenda, kwa nini ugoje? Na wengine hata mpaka wa leo haijawahi julikana. Kuna wamama wengi sana wamelala kwa kaburi na maneno zao hazijulikani.
Uko soko?
Niko soko sana.
Muda naona umezidi kutupatia kisogo. Umeniambia kwamba lazima leo tucheze gofu. Na mtazamaji, kama unavyoona tayari tushabadilisha nguo, sasa sisi ni wanagofu. Unajua Wamombo wanasema jamani, work with no play, ama inasema nini? Work with no play makes Jack a dull boy. Kwa hivyo Kichuna nipo tayari, Bi Sarah pia anasema jamani yupo tayari kujitosa katika mchezo wa gofu. Sarah, ulianza kucheza gofu lini?
After COVID. Unajua hiyo time tulikaa nyumbani, ilibidi watu wafikirie maisha vingine. Unajua tulikuwa tunaona kama maisha inakuja mwisho. Sasa unashindwa ni vitu gani haujaenjoy kwa hii maisha.
Ukaona gofu ni moja. Watu wanasema kwamba ni mchezo wa wenye pesa, sijui kama ni ukweli.
Okay, ni a game of networking. So watu wengi wakiingia golf wanaingianga na hiyo goal ya networking. But pia ni mchezo uko fun, una meet new people everyday na unaweza kutuliza akili.
Akili. Haya, basi tutulize akili. Acha nijaribu.
Mi naifurahia sana. Kwanza hata tu kukaa hivyo tu niangalie hii nature green. Hii inaitwaje kwa Kiswahili?
Mandhari.
Yes. Inanipea tu raha ndani ya roho. Hata nisiposhinda Niko sawa.
Uko sawa.
Hey, hi, how are you? How are you? How are you? Hey, I like your tracksuit.
Mama kwa mwanawe, mtoto kwa mamaye. Mama ni mama na siku zote atasalia kuwa mama, kwa sababu kivuli chake hakina mbadala. Waswahili husema mzazi ni mzazi, hakosi chembe ya malezi. Frida Mwaka, NTV, tukishabikia siku ya kina mama ulimwenguni.
Na asante sana Frida Mwaka ametoka katika uwanja wa gofu wa Windsor, sasa amerudi studioni. Ilikuwa ni wakati mzuri sana na Mama Sarah Mtalii. Tunamvulia kofia na kumpatia kongole kwa kazi kuntu. Victor huyu anasema jamani, mwambie Sarah awache kusema kwamba she has no one wa kumpatia maua. Mwambie Frida mimi niko nitampatia maua ya kudumu. Asante sana. Pia vile vile namuona Chris anasema Frida, mahojiano mazuri sana hapo na Mama Sarah. Sikujua kwamba ilimchukua muda kutafuta mtoto. Hata mimi na mke wangu tuko katika wakati kama huo, wakati mgumu, lakini alivyosema Sarah ni kwamba ipo siku. Asante sana. Kuna ujumbe mwingine hapa pia nimeuona. Huyu anajulikana kama Sylvia Muthoni anasema Frida, mahojiano mazuri sana hayo, nimecheka yangu yote. Ati Sarah hana wa kumpatia maua. Je, wakili ametupwa wapi? Mtazamaji, jumbe zinazidi kumiminika hapa ndani kuhusiana na mahojiano hayo ya Shajara ya Wanawake, lakini sasa nakupatia fursa, kama kuna mwanamke yoyote ambaye unataka tusemezane naye, wewe tuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii, na bila shaka tutamfanyia mahojiano ya moja kwa moja. Kwa wanawake wote nasema Happy Mother's Day, nikianza na mamangu rasmi Mrs. Jen Mwaka, Happy Mother's Day, na pia vile vile mwelekezi wangu Jackie, happy Mother's Day, na mimi mwenyewe Happy Mother's Day Kichuna. Happy Mother's Day kwa kila mtu ambaye ametazama runinga ya NTV na mahojiano yetu na pia taarifa za NTV Weekend. Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Kwa heri.